Karibu sana. Tunaangalia leo hili jamani, nafasi ya mama mkwe katika kujenga au kuteteresha ndoa. Familia nyingi zinavunjika, lakini sababu zimekuwa zikitajwa tofauti tofauti, na sisi tumekuwa tukiziangalia hapa kwa nafasi tofauti tofauti. Na leo moja ya sababu ambayo ilitajwa sana na kuanzia wiki iliyopita na tulikuahidi kwamba wiki hii tutaiangalia ni hii nafasi ya mama mkwe. David.
Yeah, asante Messi kama ulivyoeleza vyema hapo, na tunakukumbusha kwamba tunaangalia leo nafasi ya mama mkwe katika kuimarisha au kuteteresha ndoa, ikiwa ni sehemu ya kutimiza ahadi yetu tuliyokupa wiki iliyopita, kwa sababu mwezi Machi kama tunavyofahamu ni mwezi ambao wakina mama hapa tunafurahia juhudi zao na nini na nini, lakini pamoja nayo mwezi Machi unakumbukwa kama siku muhimu ya kumtazama au kumkumbuka mama mkwe. Na mwaka huu dunia ilitimiza miaka 89 tangu siku ya kumsherekea mama mkwe ianzishwe. Na siku hii kwa mara ya kwanza ilianza kama siku ya kitaifa huko nchini Marekani. Ilikuwa ni mwezi Machi mwaka 1934. Lakini kwa sasa siku hii inasherekewa mwezi Oktoba. Siku Jumapili ya mwisho ya mwezi Oktoba ndo huwa inasherekewa, lakini kwa sababu ndo imetimiza miaka 89 tangu kuanzishwa kwake, leo nasi tunamwangalia hapa mama mkwe. Na kwa kuangalia hayo Messi, pamoja nasi hapa studioni.
Jopo limekamilika, lakini mwanajopo nambari moja kila siku tunakwambia wewe tunakupenda sana kutoka hapo nyumbani. 0763809770 ndio namba unaweza kushiriki hapa kwa njia ya WhatsApp, ukapiga simu ukatuma ujumbe. Arafa yako ni ya muhimu sana. Tueleze una mtazamo gani katika hili? Mama mkwe jamani, anajenga anabomoa ndoa? Na kama anajenga kwa nini? Anabomoa ni kwa nini? Na wewe ungetamani mama mkwe afanye nini katika kuimarisha ndoa? Utatujuza hapo, una nafasi ya kipekee, wewe ndio mwanajopo nambari moja. Lakini jopo letu hapa studio wameshafika. Naomba kwanza kwa uzito alionao, naomba tuwapokee kwa makofi. Karibuni sana jamani.
Karibuni sana.
Ehe, kwa
Na hawa ambao tupo nao studioni, kwa heshima na taazima tuko na bibi yetu, yeye ni mama mkwe pia. Huyu ni Hawa Likenge.
Naomba mama mkwe niongezee makofi kwake. Karibu sana mama Mzachema.
Lakini pia kwa heshima na taadhima tena tuko na Bi Anet Mbati, huyu ni mama wa familia.
Karibu sana.
Ndio. Na pia tupo na ndugu yetu hapa Sigfrid James Mbuya, huyu ni mshauri wa mahusiano na ndoa, lakini pia kitaalamu ni mwanatherapia. Wanasema ni mtaalamu wa, ni mshauri wa, ni mshauri tabibu wa nafsi na hisia.
Naam.
Therapist.
Kwa tukitoka hapa nafsi na hisia zetu zitakuwa salama.
Asante sana.
Amini usiamini, leo kitaalamu kabisa. Tumezoea tunafungua sisi humu ndani mjadala eh. Basi leo tunafunguliwa na mtazamaji mwanajopo nambari moja. Tayari amepiga simu. Habari za asubuhi, unaitwa nani kutoka wapi? Karibu sana.
Naitwa Hassan Abubakar kutoka Goba.
Ndugu yetu Hassan wa Goba.
Karibu sana.
Hassan, tupe mtazamo wako. Wewe ndio wa kwanza leo kufungua jopo hili. Tueleze nafasi ya mama mkwe kujenga au kuteteresha ndoa?
Mama mkwe inatakiwa ajenge ndoa ya mtoto wake, kwa sababu kuna mama mkwe wengine unakuta labda amegombana na mume wake, nani mtoto wake amegombana na mume wake, yeye ndio wa kwanza kumwambia bwana, kama amekushindwa naomba urudi kwangu, haujakosa kula, haujakosa kulala. Kwa hiyo hawa wanabomoa. Lakini kuna mama mkwe mwingine, mtoto akigombana na mume wake nakuta uende huko huko, na hivyo ndio inavyotakiwa kwamba aende kwa mume wake, sio aje kwake. Inatakiwa aende kwa mume wake au kwa baba mkwe, kwa mkwe wake kule, ndio aende kule akafanyaje, akatoe maelekezo yake kuhusu mume wake, sio aende kwao ndo akatoe malalamiko.
Asante sana.
Huo ndio mtazamo wako. Shukrani. Kwa hiyo unasema mama wakwe wasiwakumbatie watoto wakienda kushtaki, amwambie aende kule kule ukweni kwake. Huo ndio mtazamo wako. Tunashukuru, endelea kutazama Hello Weekend na tutapata ufafanuzi hapa zaidi. Tunaanza nyundo yetu ya kwanza kupiga wapi?
Asante sana. Na kwa kuanza kabisa turejee sasa kwa wanajopo ambao tayari tupo nayo studioni. Tuanze na Bi Hawa, mama mkwe. Bi Hawa, mnapo Mnaposikia wakwe, nyie kwa upande wenu mama mkwe, mnaposikia wakwe ni kitu gani ambacho huwa kinakuja akilini mwenu? Ama kijana anakuja kusema anakaribia kuoa na tunajua analeta mkwe, au binti yako anasema anakaribia pengine kuolewa, tunajua analeta mkwe, kipi huwa kinakuja akilini mwenu?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu kama familia, mwanafamilia ama mama, Unapopata taarifa ya kwamba binti yako anataka kuolewa ama umeletewa taarifa ya kuwa wa upande mwingine wanataka kuleta posa kwa binti yako, kwanza inakuwa ni furaha.
Ndio. Ndio.
Lakini pili kwamba ni lazima tutambuane.
Ndio.
Ujue kwamba binti yangu anaenda sehemu gani. Hakuna mtu ambaye anataka binti yake aende sehemu ambayo sio sahihi. Cha msingi cha kuzingatia, tuko na dini mbili kuu ambazo tunazitambua.
Ndiyo.
Utataka utambue ni Muislamu mwenzio kama ni binti yako Muislamu.
Ndiyo.
Lakini pia kama ni mtoto wako wa kiume utataka utambue, je, mwanamke anaenda kumwoa ni Muislamu mwenzie?
Ndiyo.
Lakini pia na kwa Wakristo ni hivyo hivyo kama sikosei.
Ndiyo.
Hii inasababisha nini? Kwamba tusije tukaleta mkanganyiko na magomvi katika imani. Lakini jambo kuu la pili ambalo kwa wazazi tunatamani watoto wakawe na maisha mazuri. Lakini mzazi kama mzazi, nadhani mpaka mtoto wako amekuwa anafikia kiasi kwamba anataka akuletee mchumba au mkamwana, unatambua kwamba mwanao amekomaa, ana uwezo wa kuishi na huyo mwanamke, kwa sababu hata dini inaelekeza hivyo kwamba mtoto unapokuwa umekomaa, umefika miaka 18, 20, 22, unataka sasa kuanza maisha yako ya ndoa, ni lazima kutakuwa na misingi ambayo umeiandaa ya kwenda kuanza ndoa, sio kwamba utakurupuka tu. Sasa pale changamoto inakuja, umeshaoa labda hiyo mama mkwe, anapozungumziwa mama mkwe, wapo wa mama wakwe ambao wenye tabia ambazo zisizoendana na tamaduni ama na maadili yetu, hasa kwenye dini. Na ndio maana tunasema kubwa zaidi watu tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Tunaambiwa kuna mama mkwe mwingine
Kwa njia ya mtandao. Okay, tuende kazi.
Mama mzaa chema, mama mzaa mchema, karibu, tuambie mnapoona kijana wako au binti yako sasa anataka kuolewa, yani unapata mkwe, wewe picha gani inakujia? Ni mkwe wa namna gani ambaye unakuwa unamuhitaji wewe? Salama sana, asante kwa kujiunga nasi.
Asante pia. Sisi wamama ndo tuna matatizo makubwa katika familia zetu.
Ndiyo.
Hususan pale mtoto wako wa kiume anaposema mama, mimi nimepata mwenzangu, sisi tuna uwezo wa kusema kwamba tunawachagulia wake. Sisi wakina mama ndo tuna chachu kubwa ya kuharibu familia za watoto wetu. Ndiyo. Kwa mfano, mwanangu anapopata mwanamke, mimi namwambia mwanamke gani huyo? Mimi huyo simtaki. Mimi nakuchagulia mwanamke wa kuoa. Wewe unatuletea mwanamke kutoka wapi? Haiwezekani. Kwanza ukoo wake hujauangalia. Mwanamke huyo kwao ni maskini, wewe atakuwa tegemezi kwako. Hatujengi kabisa. Sisi akina mama ndio chanzo cha kuharibu watoto wetu, na ndio tunawaingiza katika mazingira mabovu.
Asante. Huwa mnatamani wakwe wa aina gani? Nimeona hapo umetaja kama kwa masikini, huwa mnatamani muendane na pia kwenye kipato eh?
Hapana. Labda nitolee mfano wangu mimi.
Ndio.
Mimi ninahitaji kupata mwinga mwenye maadili mazuri tu.
Okay.
Maadili mazuri unamaanisha?
Mwanangu ameniletea mwinga, taangalia tu maadili yake ni mazuri, siwezi nikamwambia huyu mwanamke hanifai, huyu mwanamke ametoka katika mazingira maskini. Ninachoangalia ni maadili tu, na kwamba je, tumeendana katika dini. Unaweza ukampata mtoto wa kike ametoka kwenye dini ya Kikristo, wewe ni Muislamu, lakini pia akakubali binti kubadili dini, aidha wakakubali kufunga ndoa katika ofisi za serikali. Huwezi ukamchagulia mtoto sehemu ya kwenda kusimama. Kikubwa tuwape ushirikiano watoto wetu wazidi kuendelea.
Asante. Hapo kwenye kusema maadili hapo Na atatusikiliza hapa.
Ndiyo.
Naona ni wengi mama wako wanataka, wanavyosema maadili ni kwamba asikilizwe kila anachokisema. Ukimsikiliza tu ndo anakuona una maadili. Asante mama, endelea kutazama Hello Weekend, tutapata tu hitimisho.
Ndio, turejee kwa Bi Aneth Mbati, huyu ni mama wa familia, lakini utukumbushe sasa huko nyuma, lakini pia uko na marafiki zako na mashosti na nini, mnapokuwa mnakaribia ile kuolewa, kuna ile kwenda kutambulishwa nyumbani, lakini kuna ile kuonyeshwa picha ya mama mkwe na nini, kuna ile unakuwa unamuwaza mama mkwe na nini, yaani kitu gani kinakuwa sawa, kijana ameshaonyesha nia ya kukuoa, lakini pia unamtafakari mama mkwe, mama mkwe.
Picha tu.
Yaani kipi huwa mnawaza mama mkwe, mama mkwe?
Asante sana. Kikubwa, asilimia kubwa ya mama mkwe wamekuwa katika mtazamo, yani watu wengi tumewachukulia mtazamo tofauti.
Ndiyo.
Na hii ni kwa sababu wakina mama wana mambo mazuri wanatamani kwa watoto wao, lakini sasa wanasahau kwamba watoto wana muda wao, kwamba ule muda wa utoto umeisha, anaingia kwenye muda wa utu uzima, anatakiwa apewe nafasi naye ajichagulie anachokihitaji. Ni sahihi mzazi kumwelekeza, lakini sasa kwenye kumwelekeza, mwelekeze kufatana na mazingira aliyonayo. Kwa mfano ni kijana alishampenda mtu na amekuletea mama, huyo ndo mwanamke anayetaka kumuoa. Unavyozidi kumshauri kwa kumtoa sana nje kwenye mstari, ni kwamba unampoteza. Au ni binti amekuletea
Kijana.
Kijana. Kweli kuna vitu unavitamani lakini unamtoa nje. Sasa inakuja inakupelekea kama ni muolewaji unaingia ukiwa unamchukia mama mkwe. Kwa mfano kuna familia moja unakuta mtu labda anataka kuolewa, kabila tu ukitaja nataka kuoa, mama anataka kuoa, kabila gani? Kabila fulani. Ah, makabila yale yana tabia fulani. Lakini tunasahau kwamba na wewe ni mzazi. Yule mtoto ametoka kwenye mazingira ya mzazi kama wewe, unatakiwa umpokee hata kama ana mapungufu yake, unaweza kumsaidia kumbadilisha, sio kuanza kumchukia kabla hata ya kuingia kwenye ndoa.
Natamani kufahamu kutoka kwake. Ulivyokuwa unaanza familia, tueleze mchango wa mama mkwe ulikuwa hasi, ulikuwa chanya? Wewe mama mkwe wako mlifanikiwa kuendana au kuna sehemu mlikwaruzana?
Kugombanisha.
Changamoto zipo. Anaweza ikatokea kukawa na shida. Lakini pia mimi kama mimi nilichukulia kwamba huyu ni mama. Je, kama ni mama angu na mama angu naye ni mama mkwe wa watu wengine, na yeye anawapa changamoto wa watoto wa wengine, inakuwaje? Kwa hiyo kama kulitokea purukushani, bado nilikuwa na nafasi ya kutengeneza kwamba mimi ni mtoto na huyu niliyemkuta ni mama na namchukulia ni mama angu.
Maeneo gani yalikuwa magumu zaidi?
Hasa kwenye ukabila.
Tamaduni zenu na zao.
Na zao.
Haya, kuna simu tutarejea hapo. Kwenye ukabila kunakuwa na mengi hadi namna ya kumlea mtoto wa kwanza. Huwa watu wanagombana. Karibu sana, tuambie unaitwa nani kutoka wapi na karibu uchangie mjadala wetu.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa, kutoka Afrika Kusini ndugu yangu, ulipotea sana. Tumefurahi kuwa na wewe tena leo.
Sijakusikia vizuri.
Kutoka Afrika Kusini.
Durban.
Ndio.
Ulipotea sana ndugu yetu. Tumefurahi tena mwanafamilia wa Hello Weekend umerudi.
Ni kweli sababu ya mihangaiko inakuwa ni mingi, weekend inakuwa ni wakati mwingine niko busy, kwa hiyo inakuwa wakati mwingine sipatikani sana.
Karibu, mkumbushe mtazamaji jina lako na uchangie.
Jina langu naitwa Abubakari. Kikubwa ninachokiona hapo, wengi tunaongozwa na, nafikiri tulio wengi kinategemea, wengine wanaongozwa kwenye ndoa wanaongozwa na tabia za kimila na kuna wengine wanaongozwa na kanuni za kidini. Kwa hiyo inategemea. Kuna wengine kila dini imeweka utaratibu wake jinsi gani ya kumpata mwenza. Ukitaka mwanamke wa katika dini imekuelekeza kwamba uchukue jinsi gani mke gani anatakiwa, na mwanamke ukitaka ni mume gani anahitajika. Na katika dini ya Kikristo nadhani pia itakuwa na kanuni zake, na katika mila pia wana kanuni zao. Sasa unategemea, kuna mila nyingine wenyewe hawataki kuchukua Kabila nyingine kwa sababu wanategemea mila zitakuja kuwa tofauti.
Mama wakwe hao.
Umeona? Kwa sababu wanaona tukichukua kabila nyingine kuileta huku inakuwa tayari umeshachanganya, japokuwa hatuna huo ukabila, lakini wengine naturally zao inakuwa ndo hivyo kwamba anaona kwamba lazima twende na zile zile mila zetu, kwa sababu kuna wengine wanakuambia wakitaka kuoa bila kutoa ng'ombe hujapata mke.
Sasa,
na wengine sio lazima.
Sasa,
na wengine unakuta
Nazungumza sasa hapo, inakuwaje sasa mama mkwe unaweza akapata mtu ambaye anaendana naye kuanzia dini hadi kabila, lakini bado anakuwa mwiba kwenye familia.
Sijakuelewa vizuri.
Kuna mama mkwe anapata mkwe ambaye anaendana naye kuanzia dini hadi kabila, lakini bado anabaki kuwa mwiba kwenye familia.
Nimekusikia maneno mengine sijapata vizuri.
Kwa hiyo kwa kuhitimisha, wewe unasemaje? Mama mkwe anajenga, anabomoa familia?
Mama mkwe inategemea, kwa sababu kuna watu wengine wanashuhudia kuona baadhi ya mama wako, hasa hasa kwa wanawake wanazo sana hizo tabia. Wana tabia hasa kwa watoto wao. Anataka kuona, anapanga kwamba lazima mwanaye amuoe fulani au aolewe na fulani. Kwa hiyo inategemea ana sababu zake, ni kwa sababu zipi.
Kwa hiyo akimwoa yule anayemtaka, mambo burudani, hakuna migogoro tena. Asante.
Asante sana. Turejee studio.
Haya, tuna mtaalamu wetu kakaa kimya kwa muda mrefu, kabisa hapa.
Mambo ya mama mkwe Kabisa. Na ndugu yetu Sigifrid Mbuya, tumwangalie sasa kadri tunavyoendelea sasa, lakini tuweke msingi vizuri hapa. Utueleze kuhusiana na uhusiano wa mke ama mkwe na mama mkwe. Pia nasi anaweza kuwa mume na mama mkwe. Hawa watu wanahusiana vipi hasa katika muktadha wa ndoa, na mstari wao wa uhusiano unachorwa wapi, mipaka inakuwa vipi?
Kwanza nashukuru kwamba mmezungumza mama mkwe na sio baba mkwe Kwa sababu mara nyingi mama mkwe au mama ndiye ana ushawishi, msukumo au mvutano ndani ya mahusiano ya familia yake au ya watoto wake na wale wanaokuja.
kabisa.
La kwanza. Lakini la pili, tunapozungumzia mama mkwe lazima tutazame utamaduni. Na utamaduni uko katika mazingira matatu. Kuna utamaduni mpana, maana yake wa jamii na mzunguka, inaweza kuwa taifa, inaweza kuwa kabila. Lakini kuna utamaduni kwa maana ya familia, na mwishowe kuna utamaduni kwa maana ya mtu binafsi. Sasa ndani ya utamaduni tunaangalia nini? Utamaduni unahusisha mambo yote ya pamoja na kuvaa, kula, kuwaza, kuchanganua, kuamini na hata kutarajia. Sasa katika kuamini ndio zitakuja dini, itakuja kabila, lakini kuvaa itakuja kwamba kimetokea kitu gani pale. Kwa mfano kuna watu ambao yeye kuvaa kacha kitovu nje si tatizo. Si tatizo. Au kuna mtu ambaye pamoja na kwamba sio Muislamu ambaye anajisitiri kavaa yote, ni Mkristo, lakini si shida pia, hakuna atakayeona ni tatizo. Sasa katika kuangalia hayo ya mama mkwe na mchango wake, lazima tuangalie mama mkwe huyo tunamtazama kwa muktadha upi? Jamii pana, familia au mtu binafsi? Kwa sababu kuna mtu, tukianzia na yeye hatua ya mwisho wa mtu binafsi, unaweza ukamwona mwanamke wa Kingoni ana tabia za Kizaramo, mwanamke wa Kichaga ana tabia za Kiha. Lakini unaweza ukaangalia familia fulani ambayo ni ya Kidigo wana tabia ambazo ni za Ukerewe. Sasa tunalitazama vipi? Labda mama mkwe tukiamua kuwa makini, tunamwangalia mama mkwe katika mtazamo upi? Jamii pana, familia au mtu binafsi? Kwa sababu kuna watu ambao katika ubinafsi wao huwezi kumridhisha, ndivyo alivyo. Yaani mkwe hata akiendana naye kwa dini, akaendana naye kwa mavazi, kwa kabila, bado ana tatizo tu. Na ndilo tatizo linatokana na yeye binafsi kujitambua. Kuna watu ambao hajui anataka nini, au hawezi kudumu na jambo moja analolitaka. Ndio unapakuta pale, Wewe na wewe mku muda wote gubi gubi tu, usivae hata watu wakakuona mwili nyama zimekaaje. Na ndio yule alisema kwamba tunamtaka mkwe ambaye atakuwa amevaa kwa mtindo huu. Lakini pia kwa familia tunaweza kuchakata kwa maana ya kwamba kuna familia ambazo zinaheshimu kwamba mtoto wetu kaoa, mtoto wetu kaolewa, siku tunamkabidhi atoke, ndio tumemaliza nguvu yetu ya ushiriki, tunaacha. Tunakuwa passive, tunakuwa ni wasikilizaji kuliko watendaji zaidi. Na hilo ni la msingi zaidi, kwa sababu tunasema kwa nini katika mambo mengi wanasema kijana katika miaka 18 kakomaa, ana uwezo wa kuamua, ana uwezo wa kuhimili, ana uwezo wa kusema, ana uwezo wa kila kitu.
Na hapo ndo linapokuja swali langu, nilitaka kujua uhusiano pamoja na mipaka ya wakwe na mama mkwe.
Naam, kiuhalisia mtoto wa kike au wa kiume anapotimiza miaka 18 na kwenda mbele, ni wakati wa wewe kama mzazi kuamini mambo fulani ya msingi. La kwanza, kumjua au kuchukua ile dhana namfahamu toka kiwa kidogo kinajisaidia na kichamba mimi. Tunaanza kuhama pale. Kuna sehemu ambazo ufaraga wake huufahamu, namna yake ya kufikiri, namna yake ya kuamua, namna yake ya kuchanganua huifahamu. Kwa lazima upaachie hapo, au hata kama huwezi kupaachia, lakini upaendee kwa tahadhari. Yaani sio unaendea unamchukulia kama alivyokuwa miaka 5, unaendea kwa tahadhari. Na tunaposema kwamba mama mkwe ana matakwa yake kwa kijana au kwa binti, ujue kwamba furaha, amani, utulivu hauletwi na binadamu mwingine nje ya aliye nao anayotaka. Maanake hii amani, furaha, usitawi vyote vinajengwa ndani ya mtu. Kwa huwezi kusema ni mama yangu, ni baba yangu, sijui ni mawifi, mashemeji wataniletea. Hapana, ni wewe binafsi. Kwa mkwe, mama mkwe anapaswa kulitambua hilo kwamba afike mahali apate ukomo. Sasa kufikia huo ukomo nako ni tatizo lingine, kwa sababu kuna watu ambao anaamini kwamba mwanae hata angekuwa na miaka 60 bado ni mwanae, anamuona kama mtoto.
Mtoto akui kwa mama. Asante sana Mbuya.
Natamani baadaye pia Mbuya tukirejea aje atuambie sasa ni nini ambacho huwa hawa mama wakwe wanatamani. Yani wanatamani kupata huyu mkwe wa aina gani? Nini ambacho huwa wanakiangalia wao?
Ndio. Na tayari yupo mwanajopo mwenzetu na wa muhimu sana. Karibu sana, utuambie unaitwa nani na una maoni gani? Karibu sana. Kama unatusikia, karibu sana, utuambie unaitwa nani na
kwa bahati mbaya sauti yake haisikiki. Kama una earphone karibu unaweza kuiangalia, lakini kama simu yako kuna sehemu yote utakuwa umegusa ya kumute sauti, unaweza kuangalia hapo upate nafasi ya kupiga tena. Tunashukuru sana, na wewe pia una nafasi ya kuchangia 0763 80 97 70. Naomba tufahamu kabla tujaendelea zaidi. Huyu mama mkwe kama ni mkwe wa kike au wa kiume, huwa wanahitaji kuwapata wakwe wa aina gani? Yaani nini ambacho huwa wanaangalia wao?
Ule ushawishi wao, yani wanakuwa wanataka nini?
Na naomba kukumbusha hapa, nimesema mkwe mwenye ushawishi ni mkwe wa kike, yani mama mkwe ndiye ana baba wako kimya kabisa, hawana matatizo.
Ndiyo.
Sana mama. Sana ni mama. Manake hata kulisemea atasemea mama.
Anataka nini?
Wakati fulani kutegemeana na mtoto ni wa kwanza, wakati au wa mwisho. Mama mkwe hasa nikizungumzia mtoto wa kiume, mama mkwe anatamani mwanaye ahudumiwe vizuri. Lakini akihudumiwa vizuri, maanake ni kwamba kama yule mkwe wa kike anaweza kumhudumia mumewe, maanake haitachelea pia kuwahudumia wakwe wao wenyewe. Kitu cha kwanza wanakitamani sana wengi, walio wengi,
huduma nzuri.
Naam.
Kwa mtoto wao na kwao pia.
Naam.
Si watamuua huyu binti jamani?
Hawezi kumuua, maanake wanachoamini kwamba angalau, ndio maana katika maisha ya familia, Dave, umeoa, usipotoa fedha kwa baba yako au mama yako, lawama haziendi kwako. Yote mkewe yule.
Okay, kwa hiyo yote ule ushawishi ni wa kimaslahi, japo unaweza hausiletwe kwa taswira ya maslahi.
ni mkewe, hata kama mkewe hana
Yanakuja maneno mengine, ila point ya mwisho ni maslahi.
Naam. Mara nyingi sana unaona inaenda kwa ni mke wake yule ndio kamfanya mtoto wetu alikuwa anatoa fedha.
Asante Mbuya.
Kuna simu? Bado alikuwa anaendelea.
Bado anaendelea. Okay, sawa.
Wewe kwa sababu umeshaambiwa tu maslahi umesha nanili. Mbuya, umesema ya kwanza ni kwamba huduma. Mama mkwe wanatamani au mtoto wake wa kiume ahudumiwe vizuri na pia yeye ahudumiwe vizuri. Wanatamani kupata kwa huyu binti.
Ya pili ni mahusiano kati ya familia ile ya wale watoto na wale wazazi, ambapo kama watoto na wale wazazi wakiwa na mahusiano, hata wajukuu watakaopatikana watakuwa na mahusiano na bibi na babu.
Okay.
Wanalitamani sana hilo wanaposema kwamba manake wakwe wanatamani kweli kuwa na wajukuu. Wakimtaka mjukuu basi wampate kwa wakati, wazungumze, tunataka alale kwetu na hivi.
Kusikilizwa basi.
Naam. Ni jambo ambalo wanalipenda walio wengi.
Kama namuelewa mama mkwe
Sasa ina maana hapa wanatakiwa wachonge mkwe wao wanayemtaka. Mwenye sifa zote hizo. Kuna simu hapa. Habari za asubuhi, unaitwa nani? Karibu sana. Haya, atakapokuwa tayari tutarejea. Uzuri mama mkwe si tunaye jamani?
Ndio.
Mkwe naye si tunaye jamani?
Ndio kabisa.
Tuwasikie sasa.
Kabisa. Turudi kwa mama mkwe hapa Hawa Likenge. Sasa kijana wenu hashaanzisha familia ama binti. Mara nyingi kama mama wakwe, kwa kuzingatia pia na uzoefu ambao unaupata katika familia nyingine, kuona mambo yanaenda vipi, nyie mnakuwa mnazitizamaje zile familia? Tayari familia ishaanza, yani mnakuwa mnahakikisha mnafuatilia kupata kujua yani kinachoendelea kufanya fanyaje, au zile familia mnakuwa mnazitazamaje? Au mnasema hii ni taasisi inajiendesha tu, labda nitahusika pale nitakapopigiwa simu? Mnatizamaje?
Asante sana. Labda nirudi tena niseme kwamba kwa upande wa mama wakwe tuko watu wa aina tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna mama mkwe anayejitambua kwamba ni huyu ni mtoto wangu, amefikia sasa, ameanzisha familia yake, anatakiwa ajisimamie yeye kama yeye. Lakini kuna baadhi ya wamama wakwe kama sisi kwamba mama mkwe anatamani mtoto wake awe anamsikiliza yeye mama yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mama ninachokiamini, mtoto wangu nilimsomesha, mtoto wangu amepata kazi akiwa chini yangu. Kwa hiyo mtoto wangu ameenda kuoa, na kama kaoa basi mkwe awe na nafasi ya kumtambua mkwewe kama ndio ilikuwa chachu ya kumpatia kijana wangu nguvu ya kuweza kuishi na kuanza maisha yake. Sasa pale changamoto inapokuja, mkamwana akawa mama mkwe hamwangalii kwa nafasi pana, ndipo hamthamini, ndipo inapokuja utata. Ukiangalia kwa undani, mama mkwe anakuwa na manunguniko, lakini ndani ya mama mkwe pia kuna mawifi. Mawifi ndio pia wanaweza wakatengeneza ama wakabomoa. Kwa misingi ipi? Mama mkwe labda anaishi kijijini. Mama mkwe anaishi kijijini, mjini kaka yupo anaishi na makaka, madada zake. Madada ndio wanampa taarifa mama, kaka kanunua gari ya kwanza, kampa mkewe. Kaka kanunua gari ya pili, mkewe ndo anatoka nayo.
Hajawahi kununulia gari hapo.
Wakiwa mama yake hujanunuliwa, mama ndio chachu ya mtoto wako mpaka kafikia alipofikia.
Anakuja anapata pesa, gari ya kwanza kwa mkewe.
Amepata Gari ya pili kwa mkewe. Sasa inatakiwa mama ujitambue. Kwa sababu zipi? Mimi mama pia nilikuwa mke wa baba yake yule mtoto wangu. Je, mimi wakwe zangu niliwafanyia yale ambayo niliwafanya mpaka watoto wangu wakafikia hapo walipofikia?
Hapo ndio pazuri.
Hapo ndio pazuri. Naseme ifike wakati sasa tutambue kwamba mimi nilikuwa mama, nilikuwa na familia yangu, nilikuwa na mume wangu, tulifanya tulioyafanya, tulikuza vijana wetu wakapata elimu bora. Lakini katika elimu hiyo sikutenga labda nafasi ya kusema tupeleke kwa mama mkwe kijijini. Kwa hiyo hivi vitu saa nyingine vinakuwa kama laana inakurudia. Kwa hiyo tusiwe tunajaji kwamba mkamwana anakuwa aniangalii. Wewe mama mkwe wako ulimwangalia? Hapo pia inabidi tupaangalie. Lakini sosi kubwa ya wamama wakwe, tunatamani yale mafanikio ya kijana na wewe yakufikie. Hilo ndio kubwa.
Fadhila.
Fadhila.
Okay.
Mzazi anafikiria na yeye lazima aangaliwe kwa makini. Tofauti vile, pamoja kwamba tunatamani tuwe na familia wajukuu na nini, wasome vizuri, lakini mama mkwe naye aangaliwe kulingana na kipato cha mtoto wako.
Kwa ukipata mke ambaye ana mkwe mwenye mkono wa birika,
Pale ndio inapokuja shida. Ukiangalia familia nyingi, ukizungukia, ukipita, ukizunguka, Ukisikia maneno yanayozungumzwa katika familia ni hivyo vitu visa na nini. Huwezi kukuta mama mkwe mkorofi hata siku moja kama familia duni, hata siku moja. Zunguka, fanya research, utaona.
Tutarejea hapo jamani, kwenye familia duni na familia yenye kipato kinachojiweza. Mwanajopo mwingine yupo hapa, karibu sana, tuambie unaitwa nani na tupe mchango wako.
Mimi naitwa Gula Muisa Mutabazi.
Ndio.
Na mchango wangu katika suala hili, mimi kwanza niseme inatokea kutokana na misingi waliopo wazazi wenyewe. Kwa sababu kuna baadhi ya wazazi wao utakuta misingi yao ya kwanza wataka kijana wao aoe mwanamke mwenye maadili. Hasa wale wazazi wetu wa kizamani wale. Lakini wazazi wa kisasa ambao wao wamekuwa wa kisasa zaidi. Wao mkwe wanataka wa kisasa. Na ndio maana sehemu zingine mzazi mtoto wake akioa, akienda kwenye nyumba ya ibada anaangalia kama mkwe wake ameenda au hajaenda. Lakini sehemu nyingine mzazi akienda kwenye kitchen party anaangalia mkwe wake yupo kwenye kitchen party au hayupo. Kama hayupo atarudi nyumbani anamsema mshamba na kadhalika, kwa sababu hajamkuta kwenye kitchen party. Au kama akatoka nyumbani kavaa nguo yenye stara atamtukana, bwana wewe wa kishamba, wewe wa namna gani unaniaibisha? Hebu vaa suruali bwana, mavazi ya sasa hivi. Kwa hiyo inategemea na misingi ya wazazi wenyewe waliopo. Na hii haitegemei ni familia yenye pesa nyingi au ya kimaskini. Masuala ya umaskini na ya utajiri bado nayo yanatengenezwa na masuala ya kimaadili. Jana nilikuwa napita kwenye akaunti ya Shilole, ameandika kwamba yeye ni mama wa kisasa lakini hataki watoto wake wao wa kisasa. Anasema mtoto wake yupo form 6 lakini hajamruhusu kutumia mitandao ya kijamii. Sasa unaweza ukaona kwamba mama kama huyo anataka mkwe wa namna gani? Mama kama huyo hawezi kutaka mkwe ambaye akikaa naye sebleni huyu mkwe atakuwa amevaa suruali au amevaa mini skirt ambayo yeye mama mkwe anaweza kuona maumbile yake.
Asante, asante sana.
Swala zima la kimaadili ndio linatengeneza mkwe anataka mkwe wa namna gani.
Asante sana, tunashukuru sana. Haya, mmesikia mchango wa ndugu yetu hapo, na moja kitu ambacho nimekiona kime raise ni juu ya ile control. Mama mkwe, mimi nachelea kusema kwamba mama mkwe kuna muda mwingine anakuwa ni kama remote.
Okay.
Yaani ana control hivi. Nitakula nini, nitavaa nini, nitakuwa na tamaduni gani. Utatuambia kwa nini kuna hii nguvu ya mama mkwe kutaka kuwa yeye ndo controller, kama ndio usukani wa kuendesha. Ana familia yake alishaiendesha jamani miaka 25. Bado anataka akaendesha tena na ya mtoto wake. Jamani, si atakufa kwa BP. Tuje kwa mkwe mwenyewe.
Turudi kwa mke sasa, mama wa familia Bi Anet Mbati. Utuambie sasa, tayari mmeshaanza familia, tayari kama ni kuolewa, mna watoto na nini, ninyi huwa mnawafikiria wakwe? Yani mke anapata fursa labda ya kumkumbusha mume kuna na wakwe, kuna na nini, yani nafasi yenu inakuwa ipi hapo katika kuunganisha familia na wakwe huko?
Okay. Asante sana. Hii nafasi kwa mke ni kubwa mno. Ndio. Tofauti na tunavyoifikiria. Na mama mkwe amechangia kwamba kama apeleki huduma zinazostahili, lawama zinarudi kwa mke. Ni sahihi. Ni sahihi kabisa, kwa sababu unavyoingia kwenye familia ya mtu unatakiwa utengeneze, na sifa ya mwanaume inatengenezwa na mwanamke. Naongea hili kwa sababu zipi? Kwamba tusiangalie kwamba mume aliyeoa ana kipato. Yawezekana nimeolewa na mume ana kipato, lakini ni wajibu wangu mimi kuangalia zile familia mbili ndani ya kipato kile kile kidogo tulicho nacho, sio kuitelekeza, kwa sababu kuna watu kweli sio wazuri kwenye hilo jambo. Kweli wanataka walimbikize kwao, wapeleke kwao tu, wanasahau upande wa yule mama au upande wa familia iliyomlea mme. Ni kweli kila mtu anayelea anapita kwenye changamoto ngumu, na anavyoona kijana wake amefanikiwa, anatamani Yale mafanikio na yeye ashare. Ni sahihi. Kwenye jamii zetu za Kitanzania bado tunaishi familia za kutegemeana, kwamba unamzaa mtoto anakutegemea, akifika umri fulani mzazi unamtegemea mtoto.
Ni kama unawekeza hivi.
Kwa hiyo jambo hili aliloliongelea mama mkwe kwamba unanunua gari la kwanza unampa mke, ni sahihi, umempa, lakini basi mfanye mama naye aone nafasi yake, usimwache sana. Na hii ni jambo ambalo mwanamke uliyeolewa lazima ulitengeneze. Usipolitengeneza, kuna vijana wengi wanajisahau. Upande wa vijana ni asilimia kubwa, au upande wa mume ni rahisi sana kushawishiwa na mke akaangalia upande mmoja akasahau upande wake. Kwa hiyo nafasi ya mwanamke ni kubwa. Na pia kuna wakati unaweza ukakuta ndoa nyingine mwanaume hana kipato chochote na hajitambui kabisa. Kwenye mapito yangu niliwahi kuishi na mwanamke, nyumba nilipanga, nikakutana na mama ambaye yeye alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa ni daktari, lakini anaishi na mume ambaye hana kazi na hana kipato. Kwa bahati mbaya alikuwa ametoka kwenye familia zile zenye zinazojua kukusanyika, nadhani kuna familia, kuna baadhi ya maeneo yanafahamika. Lakini yule mama, kitu nilichojifunza kwake, hakuwahi kuonyesha kwamba yeye ndiye ana kipato. Alikuwa anaijali ile familia pamoja na masimango aliyokuwa anayapata kutoka kwa mashemeji na mawifi, lakini yeye hakuwahi kujali. Alikuwa akisimama akifanya, anafanya, lakini wakati huo anapitia kwa mume, mume ndiye anaonekana kafanya. Kwa hiyo nafasi ya mke kumkumbusha kurudi kwenye familia yake ni kubwa mno, ni kubwa.
Kwa hiyo anatakiwa mkumbushe kurudi kwenye familia yake. Lakini tuende kiuhalisia jamani. Mimi nimeolewa, hata mimi pia kuna familia yangu ilinihudumia vile vile. Inatamani nilivyoolewa nisisahau. Kiuhalisia sisi kama mwanamke ni wapi utakapoanza kupakumbuka, kuanza kupahudumia, kati ya kule kwenu ambako wamekuacha uende na wewe pia walikuhudumia, au kuanza kwenda tena kwenye familia yake?
Wewe kwenu umetoka umeenda kujenga familia ya mtu. Umetoka umeenda kujenga familia ya mtu.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi ujenge kwanza familia na wakati huo utakumbuka nyumbani.
kule, kabla ya kwenu
Sahihi. Kabisa.
Sasa si kwenu wataanza kukuona tena, watakutenga na kuona kama wewe sio mmoja wao?
Hapana. Najua nasema hivyo kwa sababu mi naona nafasi ya wewe kutengeneza upande wa mume ni kubwa, kwa sababu pale ndo kwenu. Kule ulikotoka sio kwenu. Kule utaenda na utapeleka unavyopeleka, lakini nguvu nyingi elekeza kwanza kwa wakwe.
Ndio.
Jamani, wakwe kama hawa wamebaki wengine kweli? Mama mkwe kama hawa wapo kweli wengine? Au tushawapoteza wote?
Na ukiwa unaelekea kusoma ujumbe kwa mke hapa, mama wa familia ambaye anawakilisha mamilioni ya wanawake huko ambao wameolewa, utuambie mnapoanza sasa kupata ile harufu ama tetesi za mivurugano, unasikia kule kabisa mama mkwe tayari amewasha moto na vipi na vipi, na huku nawe huku unang'aka, unaona mambo hayaendi, kwa sababu wewe nawe ukweli unaujua, pengine sio mkono wa birika, ila ukweli unaujua. Kipi hapa huwa kinatokea?
Lawama zipo.
Ndio.
Na kitu cha msingi hapa ni wewe mwenyewe unaweza kuzihimili vipi zile lawama.
Ndio.
Kuna watu sio yani hawana uwezo wa kuhimili lawama.
Ndio.
Lakini kuna watu unaweza ukazikubali lawama ukazibeba. Lakini ndani ya lawama unatakiwa kupata kitu cha kujifunza. Na kikubwa nilichokiongea kwamba mama yule au mama mkwe mchukulie kwamba ni mama. Ukimchukulia kwamba ni mama, zile lawama zake utajua jinsi ya kuishi nazo. Ila ukimchukulia kwamba ni mama mkwe ni ngumu sana.
Okay. Okay, asante sana. Na turudi
Tuje kwa mtaalamu hapa sasa. Mtaalamu kitaalamu sasa hapa tuzungumze.
Ndio.
Kwa nini kunakuwa na hii nguvu ya mama mkwe kutamani kuwa yeye ndio controller, ni remote, ndio steering? Kwa nini ana familia yake kashaiendesha miaka 25, kwa nini anakuwa tena anataka kutamani kuiendesha na familia ya kijana wake?
Labda turudi nyuma kidogo. Mwanamke kwa asili kile kitendo cha kubeba mimba kuanzia siku ya kwanza mpaka miezi 9, anaamini kwamba yeye ni sababu ya uhai.
Ndio.
Ya haangalii ni nini kilisababisha akapata ujauzito, lakini anaamini yeye ni sababu ya uhai.
Na ambacho ni kweli, lakini
kwa namna moja ni ukweli. Lakini asipopewa ujauzito habebi.
Tuendelee.
Na Kwa sababu ile kuna mahusiano au kuna mshikamano uliopo kati ya mama na kile alichokitoa tumboni, na anaamini si tu kwamba kukibeba ndio anakihodhi, lakini hata kikitoka ana mamlaka nacho. Sasa hiyo inamsababisha tunapofikiria uhusiano wa mimi kama mama mkwe na yule mtoto, kuanzia hatua ya kwanza miaka 10 kuendelea mpaka ukubwani, nikikamata sawa sawa, ndio pale anaona kwamba ni lazima afuatilie. Ndio maana unakuta kwa mfano wakwe wa kike ana uwezo wa kuchoropoka kutoka kwake kwenda kwa mwanae kama si mbali. Mwanae huyu ana miaka 48, anamuuliza mkeo kakupikia mwanangu au hujala? Ni ile kwamba anabeba kwamba toka ni wake, anafuatilia. Wako ambao mpaka kijana na miaka 60, mama na miaka 80 na kitu, lakini bado anafuatilia kwamba umekula. Mkeo anakutendea vyema kweli? Ile hali ya kumiliki kwamba ni changu ndicho kinachosababisha. Na ndio maana kwa wababa utasikia tu hata katika malumbano haya mashemeji, kwa maana ya mashemeji wa kiume, hawana shida sana. Ishu inaanzia na mawifi pale, mama mkwe. Na ndio maana hata katika mahusiano ya leo binti atauliza mama yako yukoje, una mawifi wangapi? Nakumbuka niliwahi kushuhudia kesi moja, binti alikuwa anachumbiwa mahali, akamuuliza yule kaka, babako na mamako wapo hapa Dar es Salaam au huko kijijini? Yule kaka alisema wamekufa, akasema asante Mungu. Asante Mungu.
Kwa nini?
Kaliepa hilo.
Okay.
Kaliepa.
Kwa kuna ambao wanashukuru hivyo.
ile Dhahama inayotokana na mama mkwe hata ikutana nayo. Abakie na mawifi sasa. Na atajitahidi awamudu.
Kwa kuwa mama mkwe yupo, wacha tupe sasa mchango wa mama mkwe katika yani familia isipokuwa na mama mkwe vitu gani ambavyo inavikosa ni vya muhimu sana.
Ndiyo.
Kwa sababu kama mtu anafikiria hatua ya kufurahia hivyo, maanake hawaoni mchango wa mama mkwe. Ila kiuhalisia mimi naamini palipo na mama mkwe upo mchango mkubwa sana wa kuilea familia.
Itengeneze vizuri. Palikwe na mama mkwe anayetambua mipaka.
Aha.
Ndio.
Twende kazi. Mama mkwe huyu hapa.
Karibu sana mama mkwe.
Tueleze mchango wenu sasa katika kujenga familia. Imagine imefikia hatua sasa hivi kuna vijana wanafurahi wakisikia mama mkwe hayupo. Kweli tunafika huku.
Labda nirudi tena niseme, Turudi pia katika maadili.
Ndio. Ndio.
Kama umelelewa katika misingi mizuri ya maadili ya dini yako, uwe Muislamu ama Mkristo, sidhani kama utafikia kufurahi kukuta familia haina mama mkwe, ama useme nashukuru Mungu kwa sababu ile familia haina mama mkwe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndio. Ndio.
Niseme kwamba tunavyoishi katika maisha, kila mzazi anatumaini ama anafurahi leo aone familia yake iko vizuri. Hakuna mama ama baba anayetaka familia yake bomoke, isipokuwa ile kama nilivyosema kwamba ni mitazamo ya wazazi ama mitazamo ya mama mkwe kwamba mimi nahitaji mwanangu anisikilize, nahitaji mwanangu kama alivyotoka kuzungumza mwelezaji aliyotangulia hapa kabla yangu kwamba sisi kama mama wakwe tunatamani tuheshimike, tunatamani tuone familia inaenda vizuri, tunatamani tuwe na mahusiano na mashirikiano pande zote mbili, upande wa mama mkwe mimi na wale wenzangu, tuwe na mahusiano mazuri. Tunapokuwa tuna mahusiano mazuri pia ndio unakuta migogoro mingi ya kifamilia ya wanandoa inatokana. Lakini labda niseme inapotokea kuna migongano kama hiyo, mimi mama mkwe nimemwona labda mkamwanangu, labda mkamwana kaenda kusema kwa mzazi wake ambaye mama mwenzangu, akanitafuta mama mwenzie, kama familia tunakuwa pale tuna mahusiano mazuri sasa na mashirikiano, lazima tutaijenga ndoa ya watoto wetu. Lakini kubwa zaidi la msingi ni kuwa na imani, tuishi katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unasema hivyo ni kwa sababu gani? Kwenye dini yetu ya Uislamu, kijana anapooa kuna hutuba ile inasomwa, kuna maneno pale anaambiwa Kiarabu, lakini kama Kiswahili angechambuliwa kwamba anaambiwa unamuoa binti, unatakiwa kuna mambo ambayo ukamfanyie, ukamlishe, ukahakikisha na sehemu ya kuishi.
Kwa maana kama una uwezo sehemu ya kulala, lakini mtakapopata familia uiangalie, uangalie wazazi wa pande zote mbili, kwa maana binti amekwenda kuolewa na kijana, yule kijana anakuwa na majukumu pia ya upande mwingine, lazima uyatambue. Unakabidhiwa majukumu yale tangu siku ambayo unakabidhiwa mke, kwa maana wazazi wako na wazazi wa upande mwingine. Kwa hiyo kama wewe kijana wangu utambue kwamba upande wa mke wangu pia ni jukumu langu. Sasa kama mimi mama mkwe niliyekuwa na hofu ya Mungu, natambua kwamba upande mwingine mwanangu pia ana haki nao wa kuwasaidia, siwezi kuleta maneno, isipokuwa mama wakwe wengi tunaangalia sisi, hatuangalii kule wala huku.
Ndio, katika swala la mama wakwe kutenda haki pale mashtaka yanavyokuwa yanaletwa, kwa sababu ninyi mmepewa hilo jukumu la watu wanakuja pale kuleta magomvi yao au kutokuelewana na vitu kama hivyo. Pia kuna wanaosema mama wakwe wanapendelea hawawi watenda haki.
upande
Hilo unalizungumziaje na linatokea katika mazingira gani?
Na atakuja kutujibu hilo hapo ambalo tunatamani pia tulipate kwako wewe mtaalamu, utujuze inakuwaje anaegemea upande wake mmoja wakati tunategemea yeye ndio kujenga familia, na kama alivyosema hapa dada, mimi nikishaolewa kwenu ndio nimekuwa familia ya kwenu. Na wewe tueleze katika pita zako umelionaje hili swala? Kwanza nipitie ujumbe wa baadhi afu tutarejea kujibu hilo swali. Huyu anasema mbarikiwe sana kwa kuleta kipindi kizuri kwa kweli. Asilimia kubwa mama wakwe wanachangia kuharibu familia zetu. Anasema kwa nini ndoa nyingi zinaharibika? Kwa sababu tu mama zetu wameamua kutetea mambo mabaya ya watoto wao. Ehe, lile lile tulikuwa tunauliza hapa.
Swali la kutenda
Anasema ubaguzi ni kipaumbele cha hawa mama wakwe wengi. Anasema mimi ni muhanga wa huyu mama mkwe, kwa kweli wabadilike. Jibu mtakuja kutupatia hapa. Huyu anasema naitwa Muumini kutoka Kigamboni. Wakwe wa kike ni shida na wana katumia neno kali kidogo, nitabidi nisome hivyo hivyo. Anasema wana midomo kuliko wa kiume, na ukibahatika kupata mama mkwe mzuri basi umestarehe. Hapa inamaanisha ni kwamba wanazungumza sana. Jamani, si ni kawaida yetu wanawake kuongea sana. Anasema naitwa Juma kutoka Katavi. Anasema Nsemulwa, mama mkwe kuonekana tatizo, sababu kubwa ni hawa mabinti wa sasa, maadili hawana kabisa, na kwamba wanatudharau sana na wanawadharau mama zetu.
Kwa hiyo atatusaidia pia mama mkwe kulinganisha wakati mkiwa mabinti zamani na sasa hivi, tofauti wa mama mkwe na wakwe.
Juu ya dharau hizi zimetajwa hapa. Jamani, mabinti mna kesi huku, mnadharau. Anasema mimi naona baadhi ya mama wakwe wameshaweka kichwani picha ya wakwe zao ambao wanawataka.
Okay.
Ehe. Anasema ndio maana inakuwa ngumu sana kukubali maamuzi ya watoto wao pindi watakapopeleka kuwatambulisha wake zao wengine. Tena usiombe huyo muoaji asiwe na uwezo wa kifedha. Ehe. Anawafukuza wote hadi wewe mwenyewe kwenu unafukuzwa. Wakwe jamani, badilikeni, hasa wamama.
Ndio.
Fedha.
Kweli Mercy, mtu amemsomesha labda siku hizi shule za international. Leta kijana ana maadili yake, ni mwanaume mzuri tu.
Hata mimi na mimi nikiwa mama mkwe najiona kabisa naingia kwenye hili kundi.
Ila sasa elimu yake
Anasema kwa upande wangu unaona kwamba mama wako anaweza kuwa chanzo cha matatizo endapo tu ataingilia maisha ya kati ya mtoto wake na mkwe wake. Hapa sasa mziki ndio unapoanzia. Alizungumza mtaalamu juu ya mipaka. Anasema hello weekend, mimi naitwa Mtipa kutoka Tandahimba. Mimi kwa upande wangu naona mama mkwe anatakiwa ajenge ndoa, kwa maana ya kwamba yeye ndio msingi mzuri kwa mtoto wake, anasaidia sana kuimarisha ndoa. Yeye anasema anaimarisha ndoa. Wewe hujakutana na mama mkwe wewe. Naitwa Junior kutoka Sirari. Anasema mama mkwe alinipa changamoto sana kiasi kwamba kabla sijaoa tu kabla sijatoa mahali akasema kuna vijana wengi sana wanamuhitaji wamlipie mahali huyu binti. Anasema kitu ambacho kilisababisha mimi hadi nikaacha kazi. Kwa kweli mama mkwe ni changamoto, kama atakuwa yupo wa aina hii naomba ubadilike. Anasema anakuja tu kulipa maneno
Mama mkwe anakutambia kwanza, kijana sikiliza, hauko peke yako. Unapewa kwanza notice. Hauko peke yako.
Unatishwa kidogo.
Usije ukajifanya kama vile sasa wewe ni wa dhahabu.
Anakuwa na upendo na binti yake
Lakini ndio uniambie kwamba siko peke yangu.
Naitwa Ibrahim Marambo kutoka Morogoro. Anasema mimi mama mkwe anajenga akijitambua, akibadilika na akiacha mazoea. Anasema mama mkwe anabomoa asipojitambua na asipomtambua kuwa mkwewe ndiyo mwanae wameshabadilishana hivyo. Anasema hivyo mama mkwe anatakiwa kubadilika, kuweka upendo zaidi kwa mkwe. Hii itampelekea aache mazoea ya ufukunyuku kwa mkwewe.
Asanteni sana mliotuma ujumbe hapa, tutaendelea kusoma hapo baadaye, na swali letu lilikuwepo hapa.
Ndio.
Tutakuja kulijibu. Kwanza tuvute pumzi, tupate mapumziko mafupi ili tuandae madini zaidi. Tunaendelea hivi na Hello Weekend. Asante sana mwanafamilia ambaye upo unatutazama kwa wakati huu, wewe ni wa muhimu sana. Mimi ni Mercy, mwenzangu ni David Wakarungi. Leo tulichoweka kinagaubaga hapa ni kuangalia nafasi ya mama mkwe katika kujenga au kubomoa familia. Una nafasi ya kushiriki 0763809770 kwa kupiga simu au kutuma ujumbe. Asanteni kwa wote ambao mmetuma ujumbe, na hakikisha leo jamani na usoma ujumbe wa kila mtu. Ujumbe wako ni wa muhimu sana. Kabla tujaenda mapumziko mafupi, tulikuwa na swali hapa ambalo tuliuliza juu ya kutenda haki pale.
kutenda haki, Kabisa. Kutenda haki mnapoletewa mashtaka, hasa pale anapokuwa anashtakiwa.
Tumsikilize mama mkwe, tumsikilize mkwe, ndio tutamalizia na mtaalamu, afu nitaendelea kusoma ujumbe. Karibu mama.
Asante.
Ndio.
Kwenye swala la kuhusiana na kutenda haki.
Ndio.
Kutenda haki unapoletewa swala la magomvi labda kati ya watoto wako na hasa mwanao ama na mkweo ama tuseme mkwe hata upande mwingine. Inategemea na swala lenyewe lilivyo, uzito wake. Swala linapokuwa na uzito linajadiliwa kifamilia. Imeshindikana, kuna mipaka pia mingine ya kwenda kujadiliwa. Lakini niseme kama mama unayejitambua ukasema eti uwe na upendeleo na swala unaloliona ambalo hili lina uzito, hiyo itakuwa shida kwa mama mkwe. Lakini kama lile swala linakuwa lina wepesi, mama mkwe ukaweza wewe kulimaliza. Wapo wa mama wapo vizuri, sio wote wa mama wako wakorofi, sio wote wa mama wako wasiojitambua. Wapo kina mama wanaojitambua na wanazijenga familia, na anasema sitaki mwanangu mwache mkeo, utakuja kuwapa watoto shida. Hapa mimi naangalia watoto, hata mimi niliteseka. Unajaribu kuzunguka nyuma ya pazia, ukaambia mwanangu, mka mwanangu, usifanye hivi. Leo watoto wako unajua jinsi ulivyowalea, akija mama mwingine ataweza kuwalea hao watoto? Vumilia mwanangu, haya mapito hata sisi wazazi wenu tuliyapitia mwanangu. Unajaribu kwa sura hiyo, lakini kuna namna ya makosa ama hayo magomvi. Kama ni yale ambayo yanaweza kumalizwa kifamilia, mtayamaliza kifamilia. Mkiona mmeshindwa kifamilia, yana matisho yana nini, basi wataenda katika vyombo husika ambavyo vitaenda kuleta amani zaidi. Lakini sidhani kama mama unayejitambua, mka mwanao ama mwanao amekuletea makosa, wewe eti ukabezi upande mmoja, kama kweli una nia ya kuijenga ndoa na kutengeneza hiyo familia, kwa sababu mama yoyote anapenda awe na wajukuu. Na wajukuu ndio unaona chachu ya familia, na wewe utataka usimame uhakikishe wajukuu zako wanaishi sehemu salama wakiwa na baba yao pamoja na mama yao.
Asante. Ehe. Tuje kwako hapa. Unazungumziaje hili swala la tunapeleka kesi, mtoto wake anaanza kumtetea, sijui anakuwa anaona aibu ya kumlea vizuri, kuna mambo ameyafanya yeye mwenyewe anajua hapa nilikosea. Inakuwaje hapa Anet?
Naifurahia sana hiyo kesi kwa sababu kwanza inahusisha wanawake wote, sisi ni wanawake. Naweza kuipeleka kwa mama mkwe na pia inarudi kwangu mimi ni mwanamke. Kama kule kwa mama ninahukumiwa, kumbuka na mimi nitakuwa mama mkwe kwa wengine wanaokuja. Ili tatizo kubwa labda linakuwa linatoka na, yani labda kesi yenyewe unakuta labda ni ya kimalezi. Lakini kwa upande wangu mimi sioni kama changamoto. Hata kama mama atanihukumu vibaya, nitampelekea mama kesi yangu, atanihukumu. Atakavyonihukumu ni jukumu langu mimi sasa kulichambua lile alilonihukumu. Na kubwa nililoliongea mimi kwamba mama mkwe simchukulie kama mama mkwe, namchukulia ni mama, kwamba changamoto zilizoko kwa mama yangu, kwa sababu asije ukaniambia kwamba kuna mtu unakaa na mama yako msikwazane, haipo.
Kweli.
Hata ukiwa na mama yako mtakwazana. Kwa hiyo nikilipokea kwamba aliye ni hukumu ni mama, halina tatizo. Ila nikilipokea kwamba aliye ni hukumu ni mama mkwe, ina tatizo.
shida ndio
Kwa sababu upande huu wa kunihukumu mimi, unaweza kukuta hata binti yake anakuja analeta kesi na anahukumiwa kama mimi. Kwa hiyo unachotakiwa kukijua kwa mama ni kwamba kikubwa ninachokiona ni kwamba mwanamke yeyote unayeolewa, kwa sababu na yule mama naye alipita kwenye changamoto kama za kwako. Tambua kwamba changamoto ni chachu. Mpokee mama mkwe na wala zile changamoto zake, zile vurugu zake ziache, ni sehemu fulani ya kukufundisha maisha yako, ila umchukulie ni mama. Ukimchukulia mama mkwe unaumia.
shida Asante. Mtaalamu wetu hapa Mr. Mbuya, tueleze.
Kwanza nianze na urekebishaji wa matumizi ya maneno au neno.
Ndiyo.
Hakuna swala la mtu anayejitambua.
Ndiyo.
Amna.
Usema fulani, mama mkwe anajitambua, baba mkwe anajitambua, au mume au mke anajitambua. Sana tunatumia kwa usahihi mtu mama mkwe, baba mkwe anayewajibika. Na kuwajibika kuna kutenda au kutokutenda. Kuna wakati ambapo mama mkwe anapaswa atende. Mathalan, mkwewe yule hawezi kulelea watoto vyema na watoto wamepata utapiamlo. Mama mkwe mwenye kuwajibika ndio wale ambao ama anakwenda kuhamia pale au anawachukua watoto anakaa nao kuwalisha, na huku akimwelekeza mkwewe namna ya kufanya. Lakini kwenye swala la malumbano, kwa mfano kutokuelewana, sintofahamu kati ya mke na mume, mama mkwe uwajibikaji wake pale unakuwaje? Ni pale ambapo ili kuonesha kwamba anatambua umri na mamlaka walio nayo, ndio pakuambia nendeni kwa washenga wenu au nendeni kwa mtu fulani, kajivua. Yote ni katika kujenga. Lakini kama anaona yako ndani ya uwezo wake, ana uwezo pale kusema kwamba wanangu, hebu maisha ya ndoa msiyaone mimi na baba yenu tuko hapa mkadhani ni sukari kila siku, kuna chachu pale. Kwa kaeni mkayajenge. Huyu ni mama mkwe ambaye anawajibika. Sasa mama mkwe ambaye anaoanisha au analinganisha ndio kusema sisi enzi yetu, enzi hazifanani, mazingira hayafanani, tamaduni kama nilivyosema, kuna ya tamaduni pana, kuna tamaduni ya familia, kuna tamaduni binafsi, hazifanani vile vile. Kwa lazima uangalie tunapowajibika kwenye kusaidia kuimarisha au kuteteresha ndoa, tunawajibika kwa upande gani? Kwa sababu kuna wakati ukimya wako, yani mama mkwe akikaa kimya pia anaharibu zaidi. Kuna wakati anapaswa kusema, angalau tusikie sauti, hata mama mkwe alisema. Sasa kuna wakati pia asiseme sana, maanake akisema sana ndio pale unasema kwamba kila kitu wewe unategemea kwa mama yako, kila kitu mpaka kitoke upande ule pale. Asiseme sana.
Inabidi kuwepo na kiasi.
Ndio uwajibikaji. Kwa uwajibikaji ni katika kutenda au kutokutenda, na yote anapima uwezo.
Asante. Na hapo kwenye familia Na kuna message za watu pia.
nitakufa nisipouliza hili swali.
Na hapo kwenye familia watatujibu, mimi nitanijibu baadaye. Imetokea hapo ulipozungumza kama unapenda familia, unapenda wajukuu. Ikitokea mkwe hajakuletea wajukuu, mtatuambia kwa nini huwa mnageuka kuwa mbogo na inakuwa tafarani.
Okay. Na mimi swali nilikuwa nalipeleka kwa mama mkwe kunyofoa tu hoja aliyoibua hapa Mbuya. Swala la enzi zimebadilika. Je, wanawake wa sasa hivi, kwa sababu tunafahamu nao wapo katika mabadiliko ya enzi, mnapokaa wabibi zetu watu wazima, mnatambua hayo? Yaani mnapoamua tunawaongelesha wakwe zetu, lakini tunatambua kwamba wapo katika enzi tofauti. Hao wamekuwa katika mazingira tofauti
na tumpe nafasi ya kuchakata ili akirudi ni bomu tu. Anasema mama mkwe anajenga, wanabomoa ndoa. Maoni yangu ni haya, wakwe wengi wanabomoa ndoa, wanapenda kuegemea upande wa watoto wao, iwe upande wa mume au wa mke. Hata kama wamegombana wanandoa, kila mzazi anaegemea upande wa mwanae. Katika 1% ya kujenga ndoa, mama mkwe ana 20% tu, 80% anabomoa. Yangu ndio hayo. Asante, japo hujasema unaitwa nani kutoka wapi. Josephat Nyaki kutoka Manyara Babati anasema mimi nasema mama ni mama, hakosei. Ukimwona anawaka ujue kuna jambo haliko sawa, na pia mwanamke ni mwanaharakati. Asante sana Josephat. Jamani, mama ni mama, hakosei. Anasema mimi kama mzazi, katika hicho ambacho wazazi wengi wanasema suala la maadili, hilo lina msingi mkubwa sana, hasa katika imani, na hakika kila mtu ana imani yake. Ningependa kila mmoja, kila muoaji au muolewaji aangalie kwanza swala la imani, jamani, sawa na yeye aangalie hiyo imani. Hivyo msaada mkubwa katika kuwaendeleza katika familia. Imani sio ya kuumbishwa. Lakini pia tunasema mke ana msaada mkubwa katika kuleta familia, kulea familia kiroho na kimwili. Kinachofuata ni hekima, busara, heshima na uvumilivu, kwani huko unakokwenda ni ugenini, unahitaji kujifunza taratibu, mila, desturi za watu wengine. Hivyo ni vitu vikubwa sana vya kuangalia ili mitafaruku isitokee. Amezungumza vizuri sana huyu, anasema naitwa Mwamini kutoka Manyara. Asante sana Mwamini. Habari za hapo studio. Anasema ninaitwa Mwalimu Lianga wa Ulyankulu, Tabora. Mimi nichangie kuhusu mada ya leo ni kwamba jambo hili linaanzia kwenye misingi ya imani, ambapo tunaambiwa tutawatii na kuwajali wazazi wetu. Hivyo tunapoanzisha familia, kwanza ni kuweka misingi ya familia yako, halafu kwa pamoja, yani wewe na mke wako au wewe na mume wako, mkaweka utaratibu mzuri wa namna nzuri ya kuwajali wazazi wa pande zote mbili. Yani kipato chenu mkikiwekea utaratibu wa kwamba kipindi hiki mtasapoti upande huu, kipindi hiki upande mwingine, mnasapoti pande zote mbili, mtatuliza pressure ya wazazi.
Mzazi mwenyewe huyu hapa. Tuliuliza kuhusu kizazi kile na kizazi hiki na kuhusu mkwe ambaye hatokuletea watoto. Karibu.
Asante, nije katika kizazi kile na kizazi hiki. Kizazi ni kizazi, hakuna kile wala hiki. Ila tumetofautiana miaka, tumetofautiana na upana wa maendeleo. Kwa sababu kipindi ambacho naolewa mimi sikufanyiwa kitchen party. Sasa hivi kuna kitchen party. Niliolewa tu, walikuja washenga, mambo yakaenda, tukamaliza, ndoa ikafungwa, nikabebwa, si haijalishi nibebwa kwenye baiskeli, haijalishi nibebwa mgongoni, nilifika kwa mume wangu na maisha yakaenda. Pale tunaposema kwamba kizazi kile na kizazi hiki, watu wanatofautisha ile, tuseme sasa hivi watu tumeingia, ndoa nyingi zinaingia katika, tunasema zimeingia katika, yani tuseme katika mitandao. Kwa sababu kuna upatikanaji wa wachumba. Kuna wachumba zamani sisi wazee ndo wana connect kwamba binti yule mzuri yuko vizuri na nini na nini, wanazungumza wazee. Lakini sasa hivi binti yako ndo anakuletea mume au mtoto wako ndo anakuletea mke. Lakini zamani ilikuwa mke anatafutwa na familia.
Ndio sasa kwa kuzingatia hayo mabadiliko ambayo tunayaona sasa hivi, mnavyokuwa mnaishi na wakwe, yani mnalikumbuka hilo?
Tunakumbuka kwamba kuna nyakati zinabadilika.
Ndio.
Sio kwamba kizazi kile, nyakati huwa zinabadilika.
Ndio.
Kama mkwe, niseme tu labda nani mzungumzaji mwenzangu alipozungumza kwamba hakuna kusema kwamba kujitambua. Tuseme kwamba nyakati zinabadilika. Tukubali kama wa mama wakwe, kama wa baba wakwe, tukubali nyakati zinabadilika. Kama zinabadilika, utakayeletewa ni mkweo. Inachotakiwa aendane na maadili ya msingi yanayokwenda katika dini zetu ambazo tuko nazo.
Asante. Yule mkwe asiyekuletea wajukuu jamani, kwa nini?
Mkwe ambaye asioleta wajukuu siwezi kumlaumu kwa sababu kupata watoto ni neema ya Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye asiotaka watoto.
Kwa nini sasa huwa mnawatesa hawa?
Sio kweli. Kama nirudi pale pale, tuwe na hofu ya Mungu na tukiwa ndani ya maadili ya kiroho, kwa kweli hakuna jambo linaweza likaharibika.
Asante. Asante jamani, muda wetu umetutupa mkono. Huyu aliyetuma ujumbe atasema kwa sababu mimi sipo studio ndio maana hamnijali. Naomba tutengeneze maswali ya kumalizia kwa hawa hapa, lakini kuna huyu mmoja anaitamani sana tumjibu. Anasema yeye ameolewa lakini hana baba wala mama, na mme wake yeye ana baba. Sasa anasema inakuwaje katika kujenga huku na huku? Ina maana mume wangu yeye kapona jamani kuhudumia huku kwa wakwe eh? Anasema anaitwa Doris huyu, anaomba tumjibu. Amepona? Yeye hana wazazi. Ina maana tunaposaka hudumia baba na mama, mume wake
inategemea tu mahusiano kati yeye na mumewe, wanaozungumza vipi, wanaamua vipi, kwa sababu pia hapa kuna achilia kwamba wakwe, lakini pia kuna mke na mume kuelewana kutosha kwenye ile ndoa yao. Tufanye hiki, tufanye nani, ni neno ni si hakuna ila tu ile. Kwa hiyo ni wao tu kuona wakoje na mume.
Na kwa Madam Anet hapa tukiwa tunafunga hapa,
mnatamani
mama wakwe, kwa sababu unazungumza kwa niaba ya mamilioni ya wanawake huko, mama wa familia kwa sasa ambao hamjawa wakwe, unatamani wakwe zenu huko wabadilike kati vitu gani waviache kabisa, ama mnavyokuwa mnazungumza vitu gani vinakuwa gumzo vinajirudia kwamba wakwe wanavifanya sana nyie mama wa familia?
waviache Na nyie pia mtasema na wewe utasema unatamani waweje, na mtaalamu pia. Naomba nisome. Anasema kuna wakwe wengine ni watata jamani. Unakuta mama mkwe unampenda lakini yeye hakupendi. Mama mkwe anamwambia kijana wake unaenda kuoa huko mbali, unaacha kuoa nyumbani. Alafu anasema hayo wewe unasikia na upo hapo hapo, unaishi naye na unamlea kwa upendo. Kwa kweli inaumiza sana. Anasema Swalha kutoka Newala Mtwara. Anasema nipo na ndugu zangu hapa wakati wote wakiwaona tu nyie hapo kipindi hiki hawataki nibadilishe chaneli. Asante sana Salha, wasalimie, msibadilishe.
Hao ni ndugu zetu sana.
Anasema naitwa Godlove Anton. Kwa kweli kwa sasa hivi vijana tunapoanza maisha, kikubwa tunachoanza kukifikiria ni kutengeneza familia yangu mimi na mke wangu na watoto. Nafasi ya mkwe ipo tena ni kubwa, lakini kila mtu anatakiwa kuwa na mipaka. Asante sana kwa ushauri wako. Anasema hello weekend. Haya yote tunayojadili chanzo ni sisi wanandoa, yaani tunafungua sana milango kwa hawa watu, upande wa mke au upande wa mume. Tunatakiwa kuwa na mipaka.
Huyu anaitwa Nguno Chunga wa Morogoro, asante sana. Anasema wakwe ndio tatizo, hajasema ni nani. Ru anaitwa Regan, anaishi Arusha, anasema nafasi ya mama mkwe ni kubwa sana katika familia, iwe anajenga au anabomoa. Asante sana. Huyu anasema mama mkwe hana shida, isipokuwa sisi vijana tunaoamua kuoa au kuolewa. Anasema hivi, jambo la kuomba ni kupata mkwe mwema. Anasema mwingine anasema kiukweli mara nyingi mama mkwe anaibiwa na watoto, anaharibiwa na watoto wake wale ambao sisi tunaona ni mawifi. Asante sana. Anasema mama mkwe kujitafakari, umepata mto. Anasema mama mkwe kujitafakari, tumepata mtoto ajenge maisha yake. Asante sana kwa ujumbe wako. Anasema habari za hapo studio, naomba kuuliza. Huyu tushamjibu. Naitwa Simon Kinyolo. Asante Simon, tumepata ujumbe wako. Habari za hapo studio. Asanteni sana, ujumbe wenu ni mwingi, lakini muda wetu nao sio rafiki, unatu tupa mkono. Azizi, tumeona ujumbe wako, asanteni sana. Kama ujumbe wako sijafanikiwa kuusoma, basi siku nyingine nao unapata nafasi ya kuchangia. Ehe, tunarudi kwenu, tuna dakika 2 tu.
Tunamaliza hapa kwa Ndio.
Tumalizie. Ehe. Anet. Yes, karibu.
Kikubwa mama wakwe, ongea na mama wakwe, upendo. Wapokee pia watoto wanaoingia kwenye ndoa zao, yani wanaoingia kwenye familia zao, wajue ni sehemu ya watoto, wawakanye kama watoto waliowazaa, na watoto na waolewaji pia nawe tuwe na utayari wa kupokea yale tunayoambiwa na wazazi. Tutoe ukwe, tuingie kwenye uzazi, tunaweza kuishi vizuri.
Karibu.
Ya, mimi ninachokihamasisha ni kwamba wakwe wawajibike, kwa sababu katika kuwajibika watazitambua tamaduni, katika kuwajibika watatambua mipaka yao, katika kuwajibika watatambua ni lini wawache watoto waenende katika njia ambayo inawafanya wafanye maamuzi kama watu wanaojitegemea.
Asante mama yetu mzaa chema.
Asante sana. Mimi niseme kwa kumaliza, sisi kama mama wakwe tunasema kama kuna mapungufu tuyarekebishe wa mama wakwe wenzangu, lakini tuangalie kwa kujenga familia, tuangalie watoto wetu waishi kwa amani. Mtoto asiyokuwa na amani hawezi kutafuta fedha, hawezi kulima, hawezi kufanya kazi wala biashara. Amani ikitawala ndani ya moyo, yote yanapatikana. Tuwaondolee mizigo kichwani watoto wetu, maneno hayajengi. Tumalize migogoro, tujenge familia zetu, tupende wakawanetu. Mka mwanao ni mwanao. Langu ni hilo.
Asante sana kwa wote ambao mmetuma ujumbe, asante sana kwa wote ambao mmeshiriki. Asante sana James Mbuya, mshauri wa mahusiano na ndoa, tunashukuru kwa kuwa na wewe. Asante sana Hawa Likenge, tunashukuru kuwa na wewe mama yetu. Asante sana Anet Mbati, tunashukuru sana kuwa na wewe. Asante sana wewe mwanajopo hapo.
Azam TV, burudani kwa wote.